Mpaka idara ya uhamiaji wameamua kutoa taarifa kama manake liko sawa sawa. Wewe kwa upande wako unaona lina afya kwa soka letu?
Nimekuambia ina afya tena kubwa sana. Kuna swali lingine?
Na sasa vipaji vya wachezaji wazawa ambao tumewaona.
Wazawa wanatakiwa wapambane, waache kivuli cha kujificha kama wao ni wazawa. Kuwa mzawa haimaanishi sifu.
Kwa hiyo sasa hivi timu ya taifa hakuna tena cha uzawa. Ni kupambania namba.
Unapambania namba. Kwani hata Simba wachezaji wanacheza kupambania namba au hata Yanga? Ukiwa goigoi utapata namba wewe? Upate namba. Timu ya taifa ukiitwa pambania namba, uitwe umuoneshe mwalimu Hemedi Morocco wewe unaweza kucheza timu ya taifa akuite. Unanielewa?
Bwana Dokta, kwa hiyo sasa kwenye future ya Taifa Stars ijayo ya AFCON, endapo mambo yataenda kama jinsi ambavyo yanatajwa sasa hivi, unaweza kutajia ule utatu wa mbele pale jinsi utakapokuwa.
Yaani utatu wa mbele pale mbele. Ule utatu takatifu. Unaelewa? Kwanza eneo la kulia unamweka Kibu Dennis Prosper, Kibu Denga.
Kutoka wapi huyo?
Emani from Kigoma Town, Simba Sports Club.
Simba hiyo.
Kushoto unamweka Elie Mpanzu Kibisawala.
Taifa Stars hiyo.
Unaelewa vizuri hapo?
Mimi nakuelewa eh.
Usielewa vizuri hapo? Huyo ni Mnyakyusa kutoka Uyole na Simba Sports Club.
Uyole Mbeya. Ataenda kulima mpunga.
Namba 10 unamtia Jean Charles Ndareme Ahoua, Emani from Kibondo, katoka Kuberuro, Muha huyo kutoka Kuberuro, jirani yangu pale kabisa. Unaelewa vizuri? Namba 10 hiyo. Namba 9. 9 mazee. Unampiga pale Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Mwakitalima, Ateba. Mnyakyusa huyo.
Hiyo safu ya mbele hiyo.
Kutoka Kyela.
Hiyo safu ya mbele ya Taifa Stars.
Aka mbele hiyo Taifa Stars inacheza na Morocco nusu finali ya AFCON hiyo mwaka 2027 hiyo.
Hiyo safu ya mbele ya Taifa Stars.
Benjamin Mkapa hiyo.
Waandaaji sisi wenyewe.
Ah kaka. Alafu kiungo sasa unampiga Yusufu Kagoma, Ali Kagoma, aliyogoma kwenda kwa Ngogwe. Unaona nzuri? Anakuwa pale kwa typical defensive midfielder. Akipea. Sio nzuri? Unaweka zako pale, unaweka mtu kama Fabrice Ruamba. Fabrice Ruamba Rutashobwa. Nzuri. Ngoma.
Huyo umri wake unamruhusu? Huyo umri wake unamruhusu?
Sasa Fabrice mtoto yule tusa juzi kabisa.
Kwani wewe na Fabrice nani?
Unamweka.
Wewe na Fabrice nani mkubwa?
Mimi mkubwa, mimi mzee kabisa Fabrice. Fabrice dogo langu.
Wewe na Fabrice Ngoma.
Kabisa wewe na always we chat, tuna communicate na naita my brother and respect. Mimi mdogo wangu yule.
Tuendelee kwenye lineup.
Fabrice wa juzi.
Tuendelee kwenye kikosi.
Mimi mkubwa wa Fabrice. Huyu jamaa vipi?
Tuendelee kwenye kikosi.
Wanakaa pale katikati. Alafu golini unamweka Musa Pimpini Kamara.
Yaani Tanzania wani Aishi Manula huo muda.
Yeye anaanzia benchi, mchezaji wa half time yule.
Manula anaanzia anatokea benchi.
Half time.
Kina Ali Salimu, kina Metacha Mnata.
Half time wote half time. Milingoti mitatu Musa Pimpini Kamara.
Mafurubaki wa pembeni.
Huyo ni msukuma kutoka Kahama huyo. Musa Pimpini Kamara. Kwa Ondala
Kwa atakuwa ana mifugo yake tayari kwa.
mifuga ng'ombe wanakaa pale milingoti mitatu.
Kwa hiyo haondoki hawa Tanzania.
Unaondokaje sasa? Alafu katikati center back ni Shema au ni Fondo, Mnyatuto kwa Singida.
Na nani pale anasaidia na nani?
Pale anasimama na Abazaki Hamza lazima kabisa kitasa vizuri kabisa.
Kwa Dickson Job na Ibrahim Bacca.
Wanaanzia benchi.
Sawa, mafurubaki wa pembeni wa kushoto na kulia.
Mohamed Zimbwe Junior, fullback bora namba 3 ya muda wote Tanzania na duniani kwa ujumla. Fullback ya nchi Mohamed Hussein, captain wa nchi namba 3. Alafu namba 2 Show Me the Way, namba 2 bora.
Taifa Stars hiyo.
Yaani namba 2 ambao
Sasa mbona Taifa Stars yenyewe imeelewa wachezaji wa Simba tu?
sasa unaniuliza unaniambia nitaje mimi kikosi au unataja wewe?
Sawa, umetaja wewe kikosi ndugu yangu.
Sasa mimi sina majibu. Yaani wewe mwenyewe unatunga mtihani.
Sawa, kwa hiyo sabu.
Unauliza swali. Wewe mwenyewe unataka kujibu maswali ya mtihani, wewe mwenyewe ujisahishe.
Dokta, tuendelee. Sabu.
Sababu pale nje yupo Awesu, Ali Awesu. Mtoto wa Kinondoni. Replacement ya Jean Chaua namba 10. Nje pale
Yaani huo muda Feitoto hahusiki hata kwenye
Fei yupo si benchi. Afu jamaa vipi huyu?
yani kwenye hiyo Taifa Stars unaohitaji ya 2027 hiyo Fei anaanzia benchi.
Fei yupo anaanzia benchi, yes, viwango vimeongezeka.
Fei huyu wa moto.
Viwango vimeongezeka. Hivi unavijua viwango hivi vimeongezeka? Sasa Simba wakati huo umetoka kuchukua kombe la Afrika.
Clement Mzize
Wakati huo Simba imetoka kuchukua kombe la CAF Champions League, imechukua imempiga National Ahly nyumbani kwake. International Cairo, mashabiki 120,000. Dr. Mohamed Hamis nipo katikati ya uwanja nashuhudia tukio.
2027 ndio Simba analeta.
Hiyo Simba imechukua ubingwa wa Afrika imetaa hapo, wanafikiri mchezo wewe. Utampanga naye sasa namba 10. Finance ya nje pale mbele Jean Charles ya Uwa Ndaweme.
Kwa hiyo.
Muha kutoka Kigoma anacheza.
Kiwango chake cha kawaida.
Yani hata kikosini hajaitwa.
Ameitwa wapi? Ataitwa wewe Mzize? Sibo akaitwa Gentric Shikwangwa, mchezaji wa Simba Queen yule. Namba 9 amepiga juzi, kafunga bao 4 juzi bana. Mzize kiwango chake cha kawaida kile ataitwa hizi.
Bana, kuna fullback ya mpira ya Tanzania Kibwana Shomari kwenye Taifa Stars hiyo.
Huyo ndo kabisa nafasi apate timu ya taifa. Sasa Kibwana Shomari ataweka nje Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni mchezaji namba 2 bora, ni zaidi ya Alexander Arnold wa Liverpool. Shomari Kapombe ni zaidi ya Carvajal wa Real Madrid. Shomari Kapombe ni zaidi ya Paul Walker wa Man City.
Lakini ni swala la uhamiaji na hawa wachezaji.
Hivi unamjua? Tulia kwanza. Wewe unamjua Shomari Kapombe? Wewe ulikuwa bado hujazaliwa.
Dokta.
Wewe ulikuwa hujazaliwa bado.
Sahihi. Sasa uko sahihi.
Wewe umezaliwa 2000.
Dokta, mbona kuna hili swala la uhamiaji na hii ya wachezaji 9 wa Simba kuombewa uraia? Mbona kama umelifurahia kwa umelipokea?
Nimefurahia sana. Sana. Leo kuna mtu mmoja anaitwa Haji Momo. Umemsikia Haji Momo? Haji Mnoga amesajiliwa Newcastle.
Ndugu yake huyo.
Paundi milioni 5. Unajua paundi milioni 5 shilingi ngapi? Unajua shilingi ngapi?
Dokta, tuendelee hapo.
Hiyo zaidi ya bilioni 20. Ni Mtanzania yule. Ila amekulia Uingereza. Ni Mtanzania. Ni faida kwa nchi. Tunapata national team call up wachezaji kama wale ambao wacheza Uingereza. Samatta Mbwana Ali kutoka PAOK. Anakuja Kevin John kutoka Genk. Anakuja Haji Mnoga kutoka Newcastle ambaye anacheza EPL ya Uingereza. Kuna ligi bora kabisa duniani. Anakuja mtu kutoka Simon Msuva yuko Saudi Arabia. Hao ndio tunawahitaji. Wenzetu Kongo juzi hapa kuja tufunga hapa nyumbani. Timu yao taifa yote mchezaji mmoja tu kutoka ligi ya ndani. Wengine wanatoka Bundesliga, Bayern Munich, Borussia Dortmund.
Yani unazungumzia, nataka kuelewa kwamba unazungumzia ardhi ya Tanzania.
Yaani robo tatu ya nchi, fanya tafiti.
Uko sahihi.
Robo tatu ya nchi kwa kilomita za miraba zilizopo haijajengwa.
Kuna sehemu na mapoli makubwa. Kuna sehemu kuna mapoli makubwa.
Isipokuwa tu watu wanataka kuishi Dar es Salaam mjini, wanataka kuishi Moshi mjini, wanataka kuishi Dodoma mjini.
Kuna sehemu kuna mapoli.
Watanzania hatujafikia hatua ya kuwa na uhaba wa ardhi wala uhaba wa chakula.
Kama kwa kina Jones hata barabara. Kama kwa kina Jones hata barabara hakuna.
Acha uongo, Kigoma barabara zipo. Kwa kina Jones Kigoma barabara zipo, acha uongo wewe. Ja muongo wewe, Kigoma kwa sababu barabara zipo na Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni ya hela barabara za lami tunajengewa Kigoma, wasema zipo. Wewe acha bwana. Unaona vizuri? Kwa hiyo hatujafikia huko. Tupo wakazi milioni 61 nchi hii. Milioni 61. Hata robo tatu ya ardhi ya Tanzania hawajajenga. Ardhi kubwa iko wazi. Na kutaka kuamini hilo, tembea kwa safiri kwa kutumia treni. Mnapita porini.
Dokta kwa naye Dokta, kwa naye hoji, mbona imekuwa haraka kiasi hiki wakati taratibu za uhamiaji?
Safiri kupitia basi. Unataka waanze lini wewe? Kujulikana ndio imeanza leo.
Ukisoma kwenye comment hapo kuna mtu anakwambia ana mwaka wa 4 anafuatilia namba ya NIDA. Mbona leo wachezaji wengine wana wiki 2 tayari wahamiaji wameshapewa uraia?
Namba ya NIDA ni tofauti na uraia. Namba ya NIDA sio, haikupi mamlaka ya kuwa raia.
Kuna mchezaji alikuwa anauomba sana uraia wa Tanzania lakini alinyimwa.
Ni hivi, unapewa uraia kwanza. Kwani wewe umekuwa raia kabla hujapewa namba ya NIDA?
Mimi si nimezaliwa raia wa Tanzania kabisa toka.
Si ndio? Sasa ulizaliwa na NIDA wewe?
Namba NIDA.
NIDA si umekuta saizi?
Inawezekana huko sahihi.
Ndio nakuuliza mimi mwanangu amezaliwa na NIDA. Mimi na mtoto na NIDA. Sio raia nchi.
Okay sawa. Na
Kwa hiyo NIDA ni tofauti na uraia. Don't make things hapa, usichanganye vitu. Swala la NIDA na swala la uraia ni tofauti.
Kuna lile swala la kwamba sisi wa Tanzania tunatambulika kwa kuwa na alama ya ndui. Unapotaja ndui sio neno geni, na tunaambiwa Mtanzania halisi ni mwenye alama ya ndui. Nadhani unayo Dr. Mohamed.
Hiyo.
Alama ya ndui. Sasa na pia nimemsikiza kamishna wa uhamiaji alikuwa anazungumza na chombo kimoja cha radio, anasema moja kati ya vigezo vya mtu kupewa uraia anatakiwa anafahamu vizuri kuzungumza Kiswahili. Watu wakawaza kwamba Jean Charles wa elimu Panzu ambaye umemtaja anaweza kuzungumza akakwambia Dr. Mo inuka twende Ubungo.
Labda nikwambie kitu. Namna ya kupata, kuna aina tatu za uraia. Kuna uraia wa kuzaliwa. Tunasema citizenship by birth. Hiyo civics nakupa shule au GS nakupa hiyo. General Study Advanced Civics O level. Uraia kwa kuzaliwa by birth. Na kuna uraia wa kuomba by application.
Tunaelewa vizuri?
Na kuna mchezaji aishawahi kuomba hapa kama unamkumbuka.
Kuna uraia wa kuzaliwa na uraia wa kuomba. Ni vitu viwili tofauti. Sisi wenye ndui tumezaliwa. Unaelewa?
Sisi wenye ndui.
Kuna mtu mmoja anaitwa Mabara the Farmer, unamjua?
Mabara kipo na hiyo story na
Ni mtu maarufu sana kwa sababu alikuwa ni mwandishi, aliandika kitabu kinaitwa Mabara the Farmer. Uko refu anajua. Yule alikuwa ni mtu raia kutoka Uingereza. Alikuja Tanzania akaipenda nchi hii. Akaomba uraia hapa akapewa. Na akawa mwandishi nguli na ametusaidia kuelimisha vizazi vyetu kuna literature. Kitabu chake Mabara the Farmer ni most famous kitabu Olevo. Uongo?
ni sahihi.
Nami nimesoma.
Hiyo ndugu yako Edi.
Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Marekani leo hii wakikona na kitu cha ziada, uraia ni kugusa tu wanakupa.
Kwa nchi kama Marekani.
Sio Marekani tu, nchi nyingi. Tena wanakushawishi tu uwe raia wa nchi yetu.
Kama vile Ufaransa, naona timu yao ya taifa kuna
Brother, timu ya Ufaransa 99.9% wengi sio pale. Paul Pogba asili yake Afrika, N'Golo Kante asili yake Afrika, Kylian Mbappe asili yake Kongo, kani Kameruni. William Saliba sio wa pale, ni wa Mali. Hiyo ni timu ya taifa ya Ufaransa.
Ousmane Dembele.
Dembele Osasuna ni mtu wa hapa Msumbiji. Tena inawezekana ni mtu wa Mbeya.
Dembele PSG sasa hivi.
Tena inawezekana ni mtu wa Mbeya.
Ousmane Dembele atakuwa anatokea Mbeya.
Mbeya yule kaka, Ulaya ndio anajua thamani ya watu, potentiality ya mtu.
Kwa hiyo Ousmane Dembele yule muonekano wake ni kama Mnyakyusa.
Kaka, kuna tofauti gani na Mnyakyusa wa Mbeya na Ousmane Dembele?
Sawa, wewe ndipo sahihi.
Kwa hiyo nikwambie kitu baza, sisi tuache turuhusu tu watu wanaokizi vigezo. Ndio maana uhamiaji upate tu uraia. Kuna kukizi. Hata leo ukienda huko kuomba passport, unaona passport ya kusafiria?
Mimi na
Ulipewa siku hiyo hiyo.
ulikuwa mchakato.
Sio mchakato. Unaona jasho lilivyokutoka. Ndio uraia unavyokuaga hivyo. Kuna maswali, kuna interview, utatoka kwa afisa huyu, utaenda kwa afisa huyu, kwa huyu utaenda kwa huyu, utaambia eti wadhamini, ukipeka wadhamini.
Wapo nilipewa.
Sasa unaelewa vizuri? Taarifa zako zitachunguzwa, hazikuchunguzwa, na mwisho wa siku utapigwa simu, passport yako iko tayari. Ni utaratibu. Uhamiaji na utaratibu wao wa kuwapa watu uraia. Ukifuata ukukamilisha unapewa. Ukiona mtu hajapewa, maana yake hajatimiza nini? Vigezo. Unanielewa? Kwa sio story. Wachezaji wakwenda kuomba uraia na kupewa sio story, wametimiza nini? Masharti, wapewe tu. Na ndio maana sisi Simba nao pia wameanza mchakato muda mrefu, sema tu kuutambulisha, kuutaarifu umma alikuwa ndo bado. Unaelewa vizuri? Inawezekana watu taarifa ya Simba mchakato wake ulianza labda miaka 5 iliyopita, unajua, au mitatu au miwili. Lakini leo ndio umetoa taarifa. Kwa hiyo sio kesi na wala sio story kubwa ya kuumiza vichwa kwamba watu waanze kuumiza vichwa kwamba inakuwaje inakuwaje. Unanielewa vizuri? Yes. Kwa mimi niseme tu wachezaji wanaotaka kuja kuchukua Tanzania wakaona idara ya uhamiaji wajieleze.
Na kwa
Wale uzuri idara kaka, idara ya uhamiaji hatari bwana. Mimi nilikwenda siku moja wa idara ya uhamiaji nafuatilia passport. Bwana wewe, ukisema jina wanajua mpaka mtaa unaotoka. Yaani ukisema mimi naitwa Muhammad, yaani wanajua mpaka unakotoka.
anaelewa maswali.
Mpaka kijiwe unatoka wewe wanajua, mpaka shule unasoma wanajua. Ni wataalamu wa saikolojia, ni wataalamu wa intelijensia, ni watu ambao wana IQ kubwa, wana weledi, ni wataalamu kweli kweli watu wa uhamiaji. Ukiona mpaka idara ya uhamiaji nakupa wewe passport, brother, waisha kuchunguza vya kutosha na mkajiridhisha.
Bana, kwa hiyo kwa upande wako tunamaliza kwamba wewe kama Dr. Mohamed, ili swala la wachezaji wa kigeni kupewa uraia na kuwa raia kamili wa Tanzania kwa upande wako liko sahihi na lina maslahi mapana kwa taifa.
Mimi kwangu liko sahihi na lina maslahi makubwa tu kwa taifa letu Tanzania, kwenye medani nyingi, kwenye medani ya soka, kijamii na kiuchumi pia.